Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya kimya kirefu, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule mkoa wa Pwani. Mapema siku ya leo William Samoei Ruto aliwasili kule Mombasa County ambako kulikuwa kunafanyika siku ya kitaifa ya Agricultural Society of Kenya. Na baada ya William Samoei Ruto kufika kule Mombasa County siku ya leo, kuna changamoto kadhaa ambazo ameweza kukumbana nazo. Unajua, ili eneo la Mombasa County, watazamaji wangu, ni eneo ambalo bado halijamkubali William Samoei Ruto kikamilifu. Na unazingatia ya kwamba sasa hivi pale Mombasa County kuna mmoja ya mawaziri wa ODM ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini leo wakati William Samoei Ruto wako kule Mombasa County, manyumbani mwa viongozi wa ODM, hawa viongozi wa ODM hawajaweza kujitokeza. Na hata mapokezi ya siku ya leo, watazamaji wangu, yamekuwa ni mapokezi ambayo yalikuwa ni duni sana. Cha kustajabisha watazamaji wangu, wakati William alifika pale alipokelewa na wanafunzi wa shule. Yaani ungesikia sauti za wanafunzi wa shule ndio zilikuwa zinamshangilia William Samoei Ruto. Kwani wananchi walikuwa wapi? Mbona wanaendelea na biashara zao, hawataki kwenda kuhudhuria huu mkutano ambao umehudhuriwa na William Samoei Ruto siku ya leo? Kabla ziendelee kufahamisha zaidi na vile ambavyo William Samoei Ruto amekumbana na changamoto kule Mombasa County siku ya leo, ningependa kukuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto wakati anajaribu ground na kukutana na wananchi, kama tu vile ambavyo amekuwa akikumbana na changamoto sehemu zingine hapa nchini Kenya, hata kule Mombasa County ni hivyo hivyo siku ya leo. Cha kwanza kabisa kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu ni kwamba watu wengi hawajajitokeza kwenye hii sherehe ya siku ya leo, hasa kuinteract na William Samoei Ruto ama kumpokelea na William Samoei Ruto. Yaani wananchi ni kama hawaoni uwepo wa William Samoei Ruto siku ya leo pale Mombasa. Siku ya leo unaweza kuwasaidia kwa njia yote ile, na kwa hivyo waliendelea na shughuli zao, waliendelea na biashara zao, na ungeona vile ambavyo ni viongozi wachache ambao wamempokelea William Samoei Ruto kule Mombasa County siku ya leo. Hata Waziri Hassan Joho ambaye ni wa kutoka pale Mombasa County hajaonekana karibu na William Samoei Ruto siku ya leo. Na unajua sasa hivi kuna mawaziri ambao wameingia mitini, naweza kusema kwamba wamekimya, hawataki kujitokeza hadharani tena na kuanza kusupport serikali ya William Samoei Ruto kama vile ambavyo walikuwa wanaisupport hapo awali. Ni viongozi wachache tu ambao wamebaki kumsupport William Samoei Ruto kutoka kwenye upande wa ODM. Gavana wa Mombasa County alikuwa pale siku ya leo kumpokelea William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine mbalimbali kutoka pale Mombasa County. Lakini kwa ujumla William Samoei Ruto bado ako na kazi, ako na kibarua kigumu kukikamilisha ili arudishe imani yake kwa wananchi. Sijui ni kwa nini William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto hivi wakati anaelekea pale ground. Lakini wananchi wanajua ni kwa sababu ya yale mambo ambayo yanazidi kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Unaona bado gharama ya maisha bado iko juu. Kuna corruption ambazo zinakushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wale ambao wako na hizo corruption hawachukuliwi hatua yoyote. Haya tena ndio hii serikali haitaki kukomesha hivi visa vya abductions, extrajudicial killings, police brutality. So mambo kama haya wakati yanaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yanazidi kuwafanya nao wananchi wajitenge na huu utawala wa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anajua vyema sasa hivi serikali yake imepoteza umaarufu, wananchi wanajutia ni kwa nini walimchagua. Ndio unaona William Samoei Ruto amekuwa akikuwa heckled, akienda pale ground anazomewa, anakuwa chased. Kule Mombasa siku ya leo hajakumbana na mambo kama hayo, lakini hatujui mwisho wa siku kutakuwa vipi, kwa sababu baada ya hii sherehe ambapo amehudhuria siku ya leo kule Mombasa County, atakuwa anaingia mitaani aanze shughuli zake za maendeleo na pia kisiasa. Na unajua sasa akiingia kule mitaani kukutana na wananchi huko, sasa ndio atapata picha kamili ya vile ambavyo wananchi wanahisi kuhusiana na utawala wake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo kule Mombasa County kwenye ile International Day ya Agricultural Society of Kenya.
Ana yepi ya kusema kuhusiana na gharama ya maisha na vile ambavyo anaendelea kujipanga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wanaridhishwa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu msikize William Samoei Ruto, mtazamaji wangu. Lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumekabiliwa na uhaba wa ufadhili na bima, kutokuwepo kwa hatua za kutosha kuongeza thamani bidhaa zao, masoko yasiyobashirika na huduma duni ya nyanjani ama extension services. Tumechukua hatua mwafaka kukabiliana na changamoto hizi na sasa matokeo ya dhahiri iko wazi. Our national food situation has stabilized, and for the first time in many years, Kenyans can see a clear difference at the markets and in their homes. Maize, mahindi ambayo ndiyo yanayotegemewa sana kwa chakula, yanaelezea hali yetu kwa ufasaha. Bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi imepungua kutoka karibu shilingi 250 mwaka wa 2022 hadi shilingi 130 mwaka huu, from about 250 shillings in 2022 to 130 this year, while the price of a bag of maize has fallen from 5,500 shillings to 3,500. In fact, I did ask in one of the stalls here what the price of a 2 kilogram bag of maize in this agricultural show, and they told me it was 130 shillings. Wakati huo huo, tumezindua jukwaa la kidijitali kusajili wakulima na kuimarisha utoaji wa huduma. Mnamo mwaka wa 2022, chini ya idadi ya wakulima 300,000 walisajiliwa. Kwa wakati huu, zaidi ya wakulima milioni 7 wamesajiliwa katika mfumo huo, Kenya Integrated Agricultural Management Information System. Usajili wa wakulima unahakikisha kwamba wakulima wanatambulika, wanapata pembejeo ya ruzuku na vile vile kuhakikisha wanapata mikopo, bima kwa gharama ya chini, mbali na kupata soko nzuri kwa bidhaa zao.
Watazamaji, kitu kimoja wananchi wamekuja kujifunza kwa William Samoei Ruto ni kuhusiana na hizi promises zake, hizi ahadi ambazo hazitimizi kwa wakati ambao unafaa. Jambo lingine ambalo wananchi wamekuja kujifunza na utawala wa William Samoei Ruto ni ili jambo la SHA. Unajua sasa hivi kama kuna jambo ambalo linazungumziwa sana ni ili swala la SHA. Kuna wizi, kuna fraud na corruption kubwa ambayo inashuhudiwa ndani ya SHA. Pesa ambayo inatolewa na serikali ili ikamtibu mgonjwa pale hospitalini haimfikii mgonjwa, na hata kama inamfikia, inamfikia ikiwa kidogo. Yaani hii SHA, watazamaji wangu, imekuja kuleta uporaji. Kuna viongozi ambao wananufaika na hii SHA. Na sasa wakati mambo kama yaendelea kutendeka, si unaona itakuwa ni vigumu kwa wananchi kuamini hii serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto anapeana promises ambazo anajua ni vigumu kuzitimiza. Nimekuwa nikiwaambia watazamaji wangu, mahali imefikia sasa hivi, hata afadhali William Samoei Ruto asipeane promises, yeye atimize tu yale ambayo alikuwa amewaahidi wananchi hapo awali. Kuanzia mwaka wa 2022 mpaka mahali imefikia sasa hivi, kuna promises mingi ambazo William Samoei Ruto amewapatia wananchi sehemu tofauti hapa nchini Kenya, na bado wanasubiri. Zingine zilianza, miradi ilianza, lakini bado haijaweza kukamilika, na hata ingine ilianza na ikafika mahali contractor akapotea, hiyo mradi ukakuwa hauendelei tena. Sasa William Samoei Ruto, huu ndio wakati wa kudhihirisha uongozi wake kweli unafanya kazi. Akamilishe hizi maendelezo ambazo amezianzisha badala ya kuendelea kuwapanga wananchi zaidi. Unajua kila mahali amekuwa akienda tunawapanga, serikali imetenga mabilioni ya pesa. So unaona mambo kama haya wananchi wamekuja kuyazoea, na ndio unaona saa zingine wananchi hawana shughuli. Hata William Samoei Ruto akienda mahali unaona wananchi hawajitokezi kwa wingi kama vile ambavyo walijitokeza pale mwaka wa 2022 Kumsupport kwenye uchaguzi wa urais. Na badala yake William Samoei Ruto unaona amekuwa akifanya mikutano zake kule State House kama vile ambavyo nimeelezea katika hiyo video ambayo imetangulia hapo awali. William Samoei Ruto ako na mazoea ya kuwaita viongozi wa kisiasa kule State House, kama ni kutoka kaunti fulani wanaitwa, wanakutana na William Samoei Ruto, wanazungumzia mambo ya maendeleo na ya kisiasa na mambo yanaishia hapo. Lakini kwenda kule ground, William Samoei Ruto anajua huenda akakumbana na changamoto, na ili kuepukana na aibu kama hizo, ndio unaona yeye hajakuwa akienda mara kwa mara pale ground. Kwa hivyo watazamaji, msikae mbali, niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha siku ya leo, na kuna habari zingine ambazo tunazipata kutoka kule Nairobi County kuhusiana na wizi ambao umeanza kuzidi. Kuna goons ambao wameanza kufanya wizi hadharani mchana kabisa. Unaona watu ambao wamebeba rungu wanawaibia wananchi. Ni swala ambalo linazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ukosefu wa usalama pale jijini Nairobi, hasa pale jijini Nairobi CBD. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Na kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.